Ambalo nakuuliza, kule sehemu za kwetu kulikuwa na mzee, Mwenyezi Mungu alimneemesha.
Ehe,
Alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa ni good time na alikuwa anaishi na watu kwa njia nzuri. Sasa basi, yule mzee hakutaka kwenda kutafuta Wilfago, hakutaka kwenda Wilfago, askari wa kulinda wala keke gadi wala nini.
utafuta nini? Ulifahamu ndo nini? Oh.
Ilimtokelea siku hiyo, akaamua atoke hapa ende nchi jirani kwenda kutafuta security. Sasa alikwenda kule kuuliza security cha security, alikwenda kuuliza kule, alikwenda kuuliza, alikuwa yuwataka majini wako majini.
Ataka majini? Eh.
Alhamdulillah, akaenda akapata majini wawili, akanunua majini wawili, majini wawili ambao ni security, wakuja mmoja kulinda kwenye kijiji chake cha ng'ombe na mbuzi, na mmoja ambaye alikuwa anamweka pale kwake nyumbani kwake, hana haja CCTV wala hana haja nini. Hao askari wake wawili ambapo wewe huwaoni. Akapawa masharti, manake huko alikokwenda sema wewe ndiye mwenyewe ana kizizi kama vile ng'ombe, wewe nenda tagua, wataka cha biashara, wataka cha nini, wachukua ile jini ile utakavyo, vile utakavyojieleza wewe mwenyewe. Kuna wakati mmoja, siku moja, yule mzee ng'ombe zake alikuja zikaibwa usiku.
Na majini wako, na majini wako.
Ah, ngoja basi sijamaliza. Zilipokuja ibo zile ng'ombe kushungwa kama hapo kufika na kibarani, yule mwenye kushunga zile ng'ombe akasikia sauti ya ukali inakuja kwake kumwambia, rudisha hiyo, rudisha hiyo mifugo pale mahali ulipotoka. Sio bwana. Yule bwana mwenye kuiba hakujua ile sauti iko wapi. Sasa ikawa ile sauti inaendelea, akadecide lazima arudishe zile ng'ombe pale zilipokuwako kwenye kizizi. Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Ezedini, hayo ni mambo nimeyaona. Swala langu laja hapa, shekhe wangu Ezedini, ukiwa wewe utakuwa umetafuta security kama hivyo, utakuwa umefanya shirki ama utakuwa huko kwenye shirki?
Ehe.
Kwa sababu wewe hutaki ugomvi na mtu, huna ugomvi na mtu, huna shida na mtu. Wewe mwenyewe umeweka yule ni mlinzi wako wa kukulindia mali yako, ni mlinzi wako nyumbani kwako, mwizi hawezi kuja kuingia. Kisharia ya dini, shekhe wangu Ezedini, tunayo opportunity ya kuweza sisi kwenda kuchukua wanyama kama hao tukaweka nyumbani wakawa kama security yetu.
Hawana masharti wanyama hao,
Masharti vipi sasa shekhe wangu Ezedini?
yaani kwamba mathalan kukwambia ataka mwanadamu.
Hakuna, wewe unaagiziwa tu yule mwenyewe yule ulikokuwa unanuona kuagizia, kama ni mfugo utawachinjia, kama ni mbuzi, kama ni nini, si binadamu.
Sasa kuwachinjia unakula vipi?
Ah?
Ukiwachinjia wanakula vipi?
Sasa sile sio magadamu tu, wewe wachinja basi, wewe yule aliyefundishwa alikwenda kule akafundishwa, wajua vile jinsi alivyokuwa anatakana ifanyike. Sio bwana, swala langu nilikuwa nataka kujua tu kisharia ya kidini, kwa sababu hivi sasa, ngoja nimalizie shekhe wangu Ezedini, shekhe wangu Ezedini, ngoja nikumalizie.
Taka mtafute na nini?
Wajua binadamu viumbe wazito, watu waruka na uteo. Ushasikia watu kuruka na uteo eh? Watu usiku wajigeuza paka, mtu anjigeuza paka nkuingilia kwako nyumbani, wewe kumuona, funga milango, funga madirisha, paka anaingia, sio bwana? Kwamba kuna mambo mengi ya kiuchawi uchawi ambayo watu wanatumia. Sasa tulikuwa tunataka kujua kulingamana na sheria ya kidini, mtu kujifunga ama mtu kuweka kitu pale kwake mlangoni kwake, yani mtu mbaya asiweze kuja, kisheria ya dini yaruhusiwa ama hairuhusiwi?
Naam.
Hapo ndipo nilipokuwa nikipata kama mimi shaka wangu Ezedini.
Naam, asante. Asante, shukran. Haya masala ni wakii yako na ndio ilikuwa kikawaida sisi tukiwa waswalifu majini, alafu baadaye tukabadilika, ikawa sisi tukawaogopa majini, majini wakawa na uwezo Wa kututezea sisi, lakini zamani sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuwatendea majini. Lakini suala, je, yafaa mtu kuwa na jini? Jawabu litakuja kwa suala, kuwa na jini kwa ajili ya gani? Mimi nataka kumtuma kama hivi awe mlinzi, haina neno, haina neno. Sasa kumtuma mlinzi haina neno, lakini sasa swala litakuja malipo, yeye mwenyewe atakutumikia tu. Yeye kuna mzee ana kizizi cha majini, wewe kwenda kwake utamwambia mimi nataka jini aina kadhaa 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 kadhaa, atakupa sawa, mwambie akupe, hakuna neno. Lakini sasa huyu mzee ahitaji asaidie malipo yake, alipwe nini? Asema ni umwagaji wa damu, tutamwaga damu, kumwaga damu vipi? Yeye baada ya siku fulani lazima umwage damu. Sasa hii damu amwaga vipi? Yaani mimi nitachinja mbuzi, nitachinja ng'ombe, si atimbaye lazima tamwaga damu. Ushakumzinda hii nyama kama kuweka chini ya mguu, hiyo haifai. Utaitupa baharini, hiyo haifai. Lakini nyinyi tendeni kama mtendavyo, ile damu ndio haitaki. Hatukusudia na kitendoni kule Marekani, ile damu haina tatizo. Maadamu sisi tutinde kama tutendavyo, sisi tunaenda kwa jirani kusanya ng'ombe, sisi tunaenda kwa jirani kula pilau, basi tindani, haina neno. Sababu yeye hawezi kunywa damu kama Masai ati haya dongo ya ng'ombe azipime, yeye mpaka ng'ombe apigwe, basi hana kazi. Huyo hajalazimisha kitu, kwa sababu akitukuacho hata wewe ulitumii. Akitukuacho ni kama mtu akwambia bwana, mimi ukikuta ng'ombe yale mavi ndio nayataka. Wewe kitambo ulikuwa hunataki, unapata na ng'ombe kwa ajili ya kupata yale mavi nani? Alhamdulillah. Yaani huyo hakutaka gharama, huyo anataka bure. Lakini ni kweli hayo maelezo. Wajua pengine mtu anaweza kueleza maelezo, lakini yale maelezo kila ukiangalia hayanyoki, hayakubaliani na nini, na akili yako. Yaani mtu akutumikie ati na siku fulani nitakaotumia nyama, siku ng'ombe ndio kila siku na wewe nini? Yaani pengine mtu anakuambia jini kutoka Nigeria, wewe kutoka Nigeria mpaka Kenya, umesimama Marekani hapo usindani ukatafuta damu, hela ni kweli. Wajua kuna maelezo mengine Waarabu wanasema wasema, idha kunta tabuka fakunta kura, ukiwa wa mrongo kumbuka, lakini ndio mwelezewa na yeye ana nini, ana akili yake. Yaani unaambia kutoka wapi? Mimi kutoka Amerika, ehe, imekuja hapa kusaidia wewe, haina haja ya kuleta tena system mimi kwa taarifa kila kitu. Mshahara wako mimi nataka kila baada ya mwezi uchinje ng'ombe, hiyo damu ndio mshahara wangu. Damu ufanye nini? Mimi nakunywa damu. Basi sasa kwa Marekani hapo, wewe kwa Amerika na sisi na Marekani, ukinywa ng'ombe hapo wewe utakunywa damu kwa ng'ombe basi kila leo. Lakini hayawa mkweli, usiwe damu itakao yako wewe, yako kwa ataka damu ya ng'ombe, kumbe ataka damu yako wewe. Lakini ikiwa masala kama hayo, hakuna tatizo kutuma jini. Wajua haikukataza sisi kukutana na majini, kusalimiana na majini. Ndio maana niuliza mimi mfano majini kuna harufu kama mimi hanialika, lakini naweza kuombea Mungu akiwa na harufu akualike wewe. Sina haja ya kualika na majini. Huyo mtu akwambia bwana mijini ndio kwa harusi ya kutoa mawaidha kwa sitaki. Mimi nitakwambia mimi sitaki. Mama unakwambia majini mawaidha au anaambia ustadhi, ameniambia ustadhi, mtu akimpata jini akamwambia nitakuwa rafiki, nitamwambia kuwa naye bora wewe, mimi sitaki rafiki na jini. Yaani mimi mtu akiniona njiani usiku ndio kiasi yaani kuna pale baya kutia masikio rafiki yangu jini. Na kuna watu wamenufaika na majini, wamenufaika na majini.
Majini akawaletea hiki, akawaletea hiki, akawaletea hiki. Suala itafaa kiwa kwa njia za halali, unakuchukulia Mungu baharini, sawa, lakini unakuchukulia senti za watu, wambia mimi nitaingia kwa benki nitachukulia senti, haifai, haifai, ni haramu. Si wale kwa Tanzania wanaole tumauleta sijui mtu anauza kitu ukimaliza kufunga, ukifunga hesabu hakuna alielewi yako yako. Nilipata sana kesi hizo, nikawaambia wajaribu sana msoma uradhi ya Imam Nawawi na mashallah mujarrad aloshika uradhi, lakini wanao tabia hiyo leo fanya mtu tena wale tumauleta wale vipi? Yaani atakuwa kumbe noti ya 1000 umpe senti muhimu, ile noti ibakie pale kwako isitoke, basi kiacho hapa, yaani ile noti ndio transfer pesa. Sijui umenifahamu? Si mimi nimekupa senti umeitia kwenye neno no, basi kikiacho kwenye ndoo itaja kwangu tena. Ukifungua ndoo uendelee hakuna cha dawa yake. Sasa ni hawa majini watu wa Mungu. Sasa dawa yake ni Imam Nawawi, kwa sababu jini hakurudi mahala kuna wasoma wa Imam Nawawi hakurudi. Naam. Kwani banki naambia kwa kuiba? Wajua masala sio basi, sasa ndio watu wana mwenye kampuni ya kutengeneza. Jamanini, haimaanishi kuna Waislamu sisi tuna itikadi yafaa kuja kwa benki, yafaa kuja kwenye kanisa. Nilipeleka wapi? Utachomwa wewe, hata kama benki ya Kiyahudi, kama ni benki ya kina Netanyahu, anaitwaje? Nyahu, oyo Nyahu, wanakuwa Nyahu. Kaunti yake sawa. Kama huyu Trump umepata kaunti yake, kula wao, sababu ameitolea kutaka kumpiga Uislamu. Lakini benki kuna watu wakubaliwa na imani na kushinda Waislamu, wallahi, kwa imani ya kibinadamu kuna watu yani si Waislamu, lakini wana ubinadamu kushinda Waislamu. Kwani ngoja, kesi nyingi zimekuwa kotini, Waislamu wameshtakiwa na Waislamu, Waislamu wameshtakiwa na Waislamu.
Islam kwa Islam.
Ikiwa sita kushtakiana kwa watu Waislamu, faida unakuwa kwa sasa. Usitoe fikra hiyo, mimi siku moja hapa Mombasa kulikuwa na maandamano, kitu cha kwanza kusikia vijana ukikuja kugombea tu mali fi sabilillah, alikwambia wewe mali fi sabilillah, utakwenda choma au ni kwa yule ambaye lazima kanunue, si ni khiari yako au uende unaenda kwa wenyewe senti zao, haifai, ni haramu. Hata kama unafanya tena ni haramu. Wewe ni haramu kwako au kwa wao ni haramu kwa wao. Sasa huyu jini itategemea matumizi, malengo na namna ya kumweka. Sawa? Ikiwa njia za sawasawa haina neno, ikiwa njia za sawa haitafaa. Naam. Ehe, uliza ile moja. Wajua na haki, kumbe time imeisha. So uliza moja tu, mimi nikuruhusu ile moja na nusu. Umeniona jamani, nini? Kila mtu saangalia maslahi yake. Tuna mimi nataka kama ehe, ah, je, kuomba dua kwenye sijida lazima sijida ya mwisho au sijida yote? Kila sijida, kila sijida zote omba dua, sijida zote, kwa sababu hujui ni sijida gani wewe Mungu atakusikiliza wewe.
Sijda.
Yani angalia, usipate nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu ila ipatilize. Hakuna kitu kibaya kama upate nafasi ya kumwomba Mungu alafu usimuombe. Omba kwa Mungu. Angalia ndugu yangu, unafungua hapo? Umeziona hizi funguo? Ziko ngapi? Hizi funguo umeziona?
Naam.
Ahmad, umeziona? Ziko ngapi?
Sita.
Tano, nne, wefanya ziko tano. Nikwambia, umeona hizi funguo? Katika hii funguo unaona zile ziboksi za viatu pale, kuna kimoja ukifungua ndani kuna dola 1000. Sasa ukitaka takupa zote, ukitaka taua mwenyewe. Kuambia sasa hapa nasema nataka hii, utasemaje?
Zote.
Ah, nipe Idarusi imekuuliza ima taua moja au kupe zote, ukajaribiwa mwenyewe, utataka vipi?
Zote. Zote.
Mbona wewe Lailatul Qadr atakujaribu siku moja? Na umeambiwa kuna siku hii, kuna siku hii, kuna siku hii. Kwa nini usijaribu zote? Wajua ukijaribu zote katika hizi lazima utafanya nini?
Pata moja.
Lakini ukitaua moja unaweza ukakosa. Sasa zile sijida umeambiwa zote. Bosi, mimi nazungumza na wewe. Hey, hey. Mimi kujibu wewe hoyo kisha baadaye. Wewe sijida umeambiwa zote. Kwa hiyo usiwe na haja ya kujaribu moja. Jaribia kila sijida.
Sita.
Tenda hujui ni umenifahamu? Na wallahi hakuna mahala Mungu apenda zaidi kuombwa kama kwenye sijida, na hakuna mahala ibilisi kuona usikia utungu kama kukuona wewe kwenye sijida na kuomba Mungu. Ibilisi husema amenivuta ukiwa maumbo hapa ndipo mimi nilishindwa. Na cha ajabu sasa, Ibilisi unajua hajakataa, watu hawatofautishi. Ibilisi hajakataa kusujudu. Ibilisi lilomkataa, alilikataa si sijida, alilokataa ni sijida kwa ajili ya nani? Basi siku ile mimi sikataa kuolewa, kwa pengine una nasi mwambie mimi sijakataa kuolewa, unajua sitaki. Hataki kuolewa, siku hataki kuolewa, hamtaki yule mwenye kuoa, hela nenda wewe. Umenifahamu? Sasa Ibilisi hakukataa kusujudu kwa sababu yeye hakunena mimi sitaki kusujudu, lakini alinena ana khairu mimi ni mwangu kindakindaki min baladina hadha khasatan, hawa tumwaiko hawa nayo hawa tumwaiko hawa vipi bana. Sasa Ibilisi si sijida aliyokataa, ni Adam ndiye aliyomfanya akatae. Lakini dawa ya msujudi Mungu, Ibilisi angesujudu kwa mikono na miguu. Sasa mimi na wewe tukataa kusujudu, tumempenda Ibilisi. Ibilisi alimkatalia Adam tu, vile wewe ni Mungu. Sasa alhamdulillah, ya tumsujudie Mungu, tunataka tumsujudie nani? Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La.